Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yote ambaye anaonekana hawezi kuunga mkono mgombea wa CCM. Sasa kwa sasa chama kiko vizuri zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Tutakuwa na wagombea watachukua fomu, watachujwa. Kama wameomba 10, watajadiliwa kwanza kabla ya kura ya maoni. Hatua ya awali itafanyika, watajadiliwa na wilaya, watajadiliwa na mkoa, watapeleka kwenye kamati kuu ya CCM. Yatarudi majina matatu. Hayo majina matatu yatapigiwa kura za maoni. Kwa hiyo tutapunguza hata ule utitili wa wagombea kwamba wanamchukua watu 20, tunaanza kuwatembeza mtaani, si tawi kwa tawi, kata kwa kata, haitakuwepo tena. Kwa hiyo majina yakirudi matatu yatasomwa kwenye mkutano mkuu wa wilaya. Hakutakuwa na nafasi tena ya mgombea hata kujua kwamba jina la nani na nani limerudi. Yatatamkwa kwenye mkutano mkuu, yatapigiwa kura. Maana utasimamishwa pale, Gervas Ndaki, jina lako limerudi, nasoma barua. Bwana Hamisi, jina lako limerudi. Hadija, jina lako limerudi, yanasomwa pale, unajieleza pale pale. Kura zinapigwa hapo hapo. Na baada ya hapo yale matokeo yatasomwa na mjadala utaanza tena upya. Je, kura alizopata ni halali? Hakuna makando kando? Mkoa nao utajadili, taifa kamati kuu itajadili, halmashauri kuu itafanya uteuzi wa mgombea mmoja. Sasa baada ya hapo kiongozi au mgombea yoyote ataonekana aidha kwa kunong'ona au kwa kushawishi, kwa sababu kwenye siasa makundi ni kitu cha kawaida tu, au kwa kushawishi kwamba huyu aliyeteuliwa hamuungi mkono. Kamati ya maadili itakaa wakati huo huo, na vikao tunapoelekea kwa maelekezo ya chama makao makuu, kikao kinaweza kikaitishwa hata saa 5 usiku kwa mtu yeyote. Tuna ushahidi, unafukuzwa wanachama pale pale, tukuone, yani tupambane na wewe ukiwa nje, kuliko tunakuwa na watu ndani ya chama, umeshindwa kura za maoni, haukubaliki, alafu unaanza kupita huko unasema bana, huyo mgombea msimpigie kura, utakuwa nje ya mfumo. Na niseme swali lako ni zuri, kwa nini walikuwa wanatuathiri? Kwa sababu anakuwa ndani ya mfumo bado, anasimama kwenye jukwaa, anapiga kampeni, alafu akishuka kwenye jukwaa anaenda tena kwa viongozi huku chini, anawaambia bana, yule tunampigia tu kama rubber stamp, tunampigia kampeni kama rubber stamp, yaani hata sisi kwenye chama hatumkubali. Hayo yamekuwa yakisemwa. Sasa temu hii tutakuwa wakali, unaona, kama ambavyo mmeona wakina Membe, Sofia Simba aliwahi kufukuzwa. Kwa hiyo hata sisi huku kanuni ziko vizuri na tutachukua hatua. Na mimi ndio mtendaji mkuu wa chama kwenye wilaya yangu, sitamvumilia mwanachama yoyote ambaye tutamuona anasema jambo tofauti na kutafuta diwani au mbunge na rais pale ambapo atakuwa ameteuliwa, tutashughulika naye. Kwa hiyo kwa kipindi hiki hiyo kitu hautaiona, tutakuwa wamoja kuliko kipindi kingine chochote. Kidonda chochote tutakitibu kwa wakati huo huo, hatutasubiri kiwe kidonda ndugu. Anachokizungumza anaanza kuianisha kwamba kuhama kwa madiwani kwamba eti hawakubaliki. Sasa swala la kukubalika au kutokukubalika yeye ndiye anayelijua. Anasema wamefanya utafiti. Kwanza walijua wanataka kuhama, alikuwa anajua. Na viongozi wa chama chao wanakiri walikuwa wanajua. Sasa ni chama cha aina gani uone kwamba kina wasaliti, wanawajua, lakini hawachukui hatua. Wakina Mashinji wamehama, anasema tulijua tu. Leo sisi viongozi waliowekwa wakubwa, kauli tu hazikuwa zimekaa vizuri.
Chama kimechukua hatua. Maanake ujue basi hilo ni genge tu, kama halina mfumo, halijitathmini. Wanasema intelijensia yetu ilikuwa imewaonyesha hivyo. Sasa kwa nini kuchukua hatua? Lakini pia kuna hoja wanasema wananunuliwa. Sasa hii nataka nilizungumze tu. Tulikuwa na Lowassa alihama kahamia kwao. Tulikuwa na Sumaye alihama kahamia kwao. Tulikuwa na mbunge Nyalandu alihama kahamia kwao. Pamoja na wengine wakahamia kwao. Sasa inavyoonyesha labda wao ndio wana utaratibu wa kununua. Lakini kwa upande wetu wa Chama cha Mapinduzi tena hatukuwa na maneno yoyote makali juu ya wao baada ya kuwa wamehama. Tulisema ni demokrasia, amehama, wameenda huko wakajaribu na wenyewe maisha. Wamekwenda, yamewashinda, wamerudi. Sasa Nyalandu bado huko huko. Sasa hii nataka niseme tu kwamba sisi CCM hatununui diwani yoyote. Na wala Mbeya hii anaposema yeye ni mara ya kwanza, na nafikiri amesahau. Walihama madiwani wanne. Wakahamia CCM. Wasaraga, Wamanga, Iwambi, Sisimba walihamia CCM. Na wakasema hao hawana faida kwetu. Sasa ulikuwa na madiwani 26 kwenye jimbo hili, jiji la Mbeya, wakahama wanne, ukabakiwa na 22. Wamehama 10 na viti maalum mmoja. Umebakiwa na madiwani 12. Hapo unasema bado hawakubaliki. Inaonyesha basi hata malezi yao basi hayako vizuri. Wanazidi kuisha, alafu wanasema hawakubaliki. Yaani wewe kama ni baba, mama, una watoto ndani ya nyumba, watoto wanazidi kufa, unasema basi huu ni ugonjwa wa kawaida tu, wa kwanza kafa, wa pili kafa, wa tatu kafa. Wewe unasema tu ni ugonjwa wa kawaida tu. Kwanza nilijua huyu mtoto atakufa. Sasa manake yani mimi sitaki niseme, mimi nafikiri Msigwa aliwahi kusema atakaye msupport Lowassa basi akapimwe Mirembe. Lakini baada ya Lowassa kuhamia kwao si kuona kama walienda kupimwa Mirembe. Mimi nahisi kuna tatizo kichwani hawa watu. Lakini la mwisho nimalizie tu kwa kusema yeye kama mbunge amejinasibu kwamba wana wanachama 60,000. Amechelewa sana. Yaani tukipiga kura leo tunamchapa. Sisi tuna wanachama 97,000. Tuna maombi ya wanachama wapya 5,000. Tuna katibu wetu wa mkoa anashughulikia kadi zije hapa za kutosha, wanachama waendelee kuingia kwenye chama, na wapo tayari kwenye mtandao, na sensa inaendelea. Yeye anazungumza wanachama hao. Sasa kama anazungumza na wanachama 60,000, alipata kura zaidi ya laki na kitu, maana yake zilitoka wapi?
Kilikuwa na wanachama 38,000. Sasa hivi tunaongelea wanachama 60,000 plus. Kwa hiyo mnaweza mkaona watu wanaingia kwenye chama kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuhama kwa meya na hawa madiwani 11, watu wameongea mengi na wapinzani wetu wameongea mambo mengi, lakini mimi niseme tu kwamba unavyombana mjusi kwenye mlango lazima atafute kutapatapa. Sasa kutafuta kutapatapa lazima aongee mambo anayoyajua yeye, lakini kimsingi kabisa mambo haya ndio waliofanya hawa warudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mwenyekiti niseme tu na niwape salamu kwamba amezungumza katibu wangu kwa data, aliziandaa data na amezungumza nanyi huko, lakini mimi niseme tu kwamba uchaguzi, mimi kama mwenyekiti uchaguzi Mbeya Jiji tumeshamaliza uchaguzi mkuu 2020. Kwa sababu gani? Tayari watu wa Mbeya wameona mambo mengi yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na mambo haya ndio yanapelekea na kunipa ujasiri kwamba uchaguzi wa Mbeya mjini sisi kama chama tulishamaliza, tumeshamaliza. Kwa hiyo nimpe salamu tu ndugu Sugu, nimpe salamu na hao wengine wote ambao wako naye huko kwamba jiji la Mbeya upande wa Chama cha Mapinduzi uchaguzi tumeshamaliza. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa jiji la Mbeya tuseme tu haya mambo yote kwa ujumla sasa tunaweza tukawapa salamu na watu wengine wajue kazi za chama tuko imara, kazi zinaendelea kufanyika katika jiji la Mbeya na maeneo yote ambayo nyinyi mmepita kushuhudia miradi mikubwa. Sisi kama chama tulishapita hata kukagua kwenye utekelezaji wa mambo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, Tumeona kwenye vyuo, tumeona mambo mengi yanafanyika kwa ujumla wake. Kama nilivyosema hapo awali, kwenye mambo ya elimu, kwenye mambo ya afya, kwenye mambo ya barabara, miundombinu kwa ujumla, mambo haya makubwa yanafanyika. Lakini pia kipindi kilichopita Chama cha Mapinduzi kiliwasahau baadhi ya makundi. Kwa mfano bodaboda, wamachinga, wapiga debe ambao sisi tunaita wasafirishaji wasaidizi. Haya makundi muhimu yalisahaulika. Sisi kama chama na kipindi hiki cha uongozi wangu katika jiji la Mbeya tumeyakumbatia haya makundi ambayo ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tunafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo ndio maana na Sugu aliyatumia haya makundi kama sehemu ya mtaji wake. Sasa haya makundi tunayapa mikopo ya halmashauri yanapata na mambo mengine yote ambayo yanaendelea kufanyika katika jiji la Mbeya. Mwisho kabisa, mimi niseme tu kwamba Sugu sisi kwanza sio saizi yetu. Hata mimi mwenyekiti sio saizi yangu. Kwa sababu gani? Mimi hapa kwenye kamati yangu ya siasa nina madaktari wawili. Nina Daktari Mary Mwanjelwa ambaye ni naibu waziri wa utumishi. Lakini nina daktari ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninao na ni wajumbe wangu wa kamati ya siasa. Kwa sasa kuzungumza habari za Sugu, mimi kwangu naona kama sio saizi yangu Sugu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba aliyosema yeye nimemsikia anasema hata anasema katibu mkuu ananunua mpigiwa kura baada ya kununua wapiga kura. Sasa hayo yote aliyokuwa anasema nafikiri ni kule kutapatapa, ukishambana mjusi kwenye mlango kama nilivyosema lazima atafute kuhangaika kujinasua. Kwa hiyo hayo ndio naweza nikasema mimi kama mwenyekiti wa jiji la Mbeya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.